And because of global connectivity, it is just a question of time.
Jaji William Ouko ateuliwa kuwa jaji wa mahakama ya upeo baada ya siku 3 za usaili. Na Rais wa Tanzania ahutubia kikao cha pamoja cha bunge baada ya Kenya na Tanzania kuahidiana kushirikiana kibiashara.
Nchi zetu mbili, upande mmoja kuna uhuru wa kufanya biashara na upande mwingine kuna suluhu.
Na kwa namna hiyo, mpenzi mtazamaji, mara tena na kukaribisha katika upeo wa TV47. Mie nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Anne Wairimu. Unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook, sawa na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza, na bila shaka ni mfahamu kiongozi hii leo. Moja kwa moja ni kwa virusi vipya vya korona kutoka nchini India vimethibitishwa kwa mradhi kupatikana humu nchini katika maeneo ya Kibos, kaunti ya Kisumu. Haya ni kulingana na Wizara ya Afya inayosema kuwa virusi hivyo viliingia humu nchini kupitia wananchi watano wenye asili ya Kihindi.
Wiki kadhaa baada ya nchi jirani ya Uganda kutangaza uwepo wa virusi vya korona kutoka nchini India, nchini humo Kenya sasa imethibitisha uwepo wa virusi hivyo nchini. Kulingana na Wizara ya Afya, jumla ya watu watano wenye asili ya Kihindi wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo katika eneo la Kibos, kaunti ya Kisumu. Watano hao wakidaiwa kuingia nchini siku ya Alhamisi wiki jana kutoka nchini India na kufululiza hadi Kibos wanapofanya kazi.
So we picked this in a sample of Indian travelers who are doing some work in western part of Kisumu. We have gone ahead together with the Kisumu County Health Team to do contact tracing and essentially ring fence that area, especially for local transmission from these initial primary contacts.
Wizara hiyo aidha inasema kuwa katika upimaji wa wasafiri kutoka ndege tatu kutoka nchini India, wasafiri wengine 18 wamepatikana kuwa na virusi vya korona, uchunguzi zaidi ukifanyika kuthibitisha iwapo wana virusi hatari kutoka nchini India.
We conducted those tests on almost 3 plane loads or so arriving from India. And I think having done those tests, we found around 18 or so that turned out to be positive with the antigen test. We have taken those tests further now to confirm through PCR testing whether they are tests, whether they are indeed positive. And we have also taken those samples for sequencing to our KEMRI Wellcome Trust facility in Kilifi, so that we can determine whether this variant from India is present among those samples. With respect to those who turned positive, the protocols and procedures are that they are isolated, quarantined for the required period of time.
Virusi vya korona kutoka nchini India vinakisiwa kuwa hatari zaidi kutokana na uwezo wake wa kusambaa haraka. Haya yanajiri huku Kenya ikirekodi jumla ya visa 489 vipya vya korona, watu 552 waliopona na vifo vya watu 20. Zainab Mohamed, TV47.
Bila shaka kwa taarifa hiyo yake Zainab Mohamed, ninatumai kwamba utaendelea kujikinga dhidi ya virusi hivi vya korona. Na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameahidi kufufua uhusiano mwema baina ya Kenya na Tanzania, akihimiza mataifa haya kushirikiana kibiashara pasi kuweka mashindano kati yao. Akihutubia kikao cha pamoja cha bunge, Rais Suluhu amesisitiza haja ya mataifa yote mawili kushirikiana katika sekta za utalii, viwanda pamoja na maendeleo. Rais Suluhu akikuwa humu nchini kwa ziara ya siku 2 ambayo imekamilika hii leo.
Waheshimiwa maseneta na wabunge, kama nilivyosema, hii ni ziara yangu ya kwanza rasmi nchini Kenya tangu kushika wadhifa wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 Machi mwaka huu. Ipendeze kusema kuwa itaingia katika kumbukumbu za kihistoria kuwa Kenya ndiyo nchi ya kwanza kwa rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya ziara rasmi. Nilikwenda Uganda Lakini kwa madhumuni maalumu ya kusaini mkataba. Haikuwa ziara rasmi. Ziara yangu rasmi ya kwanza nimeanza na Kenya. Uhusiano wa Tanzania na Kenya ni wa kipekee sana. Ni uhusiano uliofungwa katika mafundo matatu. Fundo la kwanza ni udugu wa damu kati ya wananchi wetu wa pande mbili ambao hauwezi kutenganishwa na mipaka ya kuchorwa kwenye ramani. Makabila ya pande mbili za mpaka yanaingiliana na watu wake ni wale wale wamoja. Tanzania inapakana na nchi 8, lakini ni nchi ya Kenya pekee ndiyo ambayo tuna jamii nyingi au nyingi zaidi zilizopo katika pande mbili za nchi zetu.
Katika masuala hayo ya Rais Samia ni kuwa katika siku yake ya pili humu nchini, Rais huyo wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta wamehudhuria kikao cha pamoja kilichohusisha wafanyabiashara kutoka Kenya na Tanzania kilichoandaliwa na kuangazia vikwazo vya kibiashara kati ya mataifa hayo mawili. Katika kikao hicho, washikadau wametaja serikali ya vikwazo vya usafiri, janga la korona na hali tete ya kisiasa kati ya Kenya na Tanzania kama viunzi ambavyo vimelemaza mahusiano ya kibiashara mbele ya mwamko mpya. David Muthoka alihudhuria vikao hivyo na hii hapa taarifa yake.
Chini ya urais wa aliyekuwa rais wa tano wa Tanzania marehemu John Pombe Magufuli, nyufa katika mahusiano ya kidiplomasia na kibiashara kati ya mataifa ya Kenya na Tanzania zilionekana kukua, huku wafanyabiashara katika mataifa yote mawili wakiathirika zaidi. Tofauti hizi ndizo zilikuwa kiini cha mkutano wa jumla ulioshirikisha wafanyabiashara kutoka Kenya na Tanzania mapema Jumatano jijini Nairobi na uliohudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Tanzania Samia Suluhu. Mkutano huu unaojiri saa chache tu baada ya marais wote wawili kuapa kuzika tofauti kati ya mataifa wanayoongoza, uliwapa wafanyabiashara ulingo wa kuweka wazi vikwazo ambavyo wamekuwa wakivipitia. Vikwazo hivi ni ikiwemo ulipaji ushuru mara mbili, ukosefu wa vibali vya kufanyia kazi katika mataifa mengine, vizingiti vya usafiri kutokana na janga la korona, pamoja na sukasuka ya uongozi wa mataifa ya Kenya na Tanzania.
By working together on areas of joint comparative advantages of both countries, our business communities can exploit several opportunities with government support.
Jana, kama mwenzangu amesema, nyote wawili mliagiza mawaziri wenu wa biashara kufanya kazi kwa bidii kushughulikia changamoto.
Na endapo semi hizi za Rais Uhuru na Rais Suluhu ni za kuaminika, basi mwamko mpya wa biashara kati ya Kenya na Tanzania unajongea.
Lakini mimi ningependa nitaje mawili ambaye itatendeka, na hiyo nataka itendeke wiki hii na wiki ijayo. Ni mawaziri ambao wanahusika, mwende mutatue ile jam ambaye iko kule Taveta Holili, ambaye iko pale Namanga.
Mageuzi haya ya sera yanajiri wakati mataifa ya Kenya na Tanzania yamezindua miradi itakayoboresha mahusiano. Miradi hii ni ikiwemo ujenzi wa bomba la nishati kutoka mji wa Dar es Salaam hadi Mombasa, pamoja na ukarabati wa barabara kuu kutoka Bagamoyo Tanzania hadi Malindi.
Nchi zetu mbili, upande mmoja kuna uhuru wa kufanya biashara na upande mwingine kuna suluhu ya kuondosha vikwazo vya biashara. Kwa hiyo sasa mshindwe nyinyi.
Na huku akitarajiwa kuondoka nchini baadaye Jumatano, Rais Suluhu atakuwa akiondoka sio tu na msururu wa mafanikio ya ziara yake, bali pia kibarua kigumu cha kutekeleza ahadi alizotoa yeye na Rais Kenyatta.
Asante.
David Muthoka, TV47.
Tuwapongeze waheshimiwa marais wetu wawili baada ya hotuba hizo nzuri.
Asante David Muthoka kwa taarifa hiyo. Na Rais wa Tanzania Samia Suluhu amekamilisha ziara yake ya siku mbili humu nchini, lakini tofauti na marais wengine, Rais Suluhu ana walinzi wa jinsia ya kike, wawili wenye mavazi rasmi ya kijeshi na wengine wawili wenye mavazi ya kiraia. Mwanahabari wetu Andrine Kilemi alilizamia swala hilo na hii hapa taarifa yake.
Jumanne asubuhi katika angatua ya Jomo Kenyatta na Rais wa Jamhuri ya Tanzania Samia Suluhu Hassan aliwasili nchini kwa ziara yake ya siku mbili. Rais wa kwanza wa kike Afrika Mashariki alichukua hatua moja baada ya nyingine, huku akiwa amelindwa na walinzi wanne wa jinsia ya kike, wawili wenye sare rasmi za kijeshi, wengine wawili wakiwa wamevalia mavazi ya raia. Kilichovutia macho zaidi ni muonekano na aina ya mavazi aliyovalia Rais Suluhu. Mtindo wa shati ndefu, suruali na mtandio usoni. Kwa siku moja Rais Suluhu aligeuza mavazi mara tatu. Tazama, mavazi aliyotua nayo nchini ni tofauti na aliyokagua nayo gwaride hili lililopambwa na jeshi ya nchi kavu. Na baadaye, kabla ya kujumuika na akina mama wengine wa Kiislamu katika hafla ya kufungua saum, Mama Suluhu alibadili mavazi yake. Siku yake ya pili hapa nchini, mtindo ulikuwa ni ule ule: shati ndefu, suruali na mtandio usoni. Hotuba zake zilisheheni ucheshi na msamiati wa lugha ya Kiswahili uliowaacha wengi vinywa wazi. Aidha, katika mojawapo ya hotuba zake Rais Suluhu alitumia lugha ya Kiingereza kinyume na ilivyotarajiwa na wengi. Alionekana mtulivu na mstaarabu wa maneno, rais mwenye wingi wa busara na wingi wa ucheshi. Hapa akionekana kuwakejeli wabunge kwa lugha yao aliyotaja kuwa burudani tosha.
Nimebaini kuwa sehemu kubwa ya ujumbe nilioambatana nao wanajua vichochoro vya Nairobi, wanajua nyama choma inapatikana wapi, lakini kutokana na korona hawakuweza kujibamba.
Hotuba yake kutoka bungeni ikitamatisha ziara yake ya siku mbili iliyosheheni mbwembwe za aina yake. Andrine Kilemi, TV47.
Bila shaka tukimaliza kubambika na taarifa hiyo yake Andrine Kilemi, tunasonga mbele. Na tume ya huduma za mahakama nchini imependekeza Jaji William Okello Ouko kuwa jaji wa mahakama ya upeo. Hii ni baada ya zoezi la siku tatu kuwahoji watu 7 walioorodheshwa kwa nafasi ya jaji wa mahakama ya upeo kukamilika. Ouko ambaye alihojiwa mapema leo ana tajriba ya miaka 34 ya wanasheria na anahudumu kama rais wa mahakama ya rufaa. Jina la Ouko sasa litawasilishwa kwa Rais Kenyatta ili kumuidhinisha.
Honorable Commissioners, members of the public, ladies and gentlemen, we have now come to the end of the selection process for the position of Judge of the Supreme Court, and indeed the entire process. Once again, the process has been engaging and rewarding to all the Honorable Commissioners who had had the opportunity to interact with some of the best legal minds in Kenya, and in an open process that has revealed the rich legal resource that this country possesses. As required by law, the JSC has run an open, transparent, and competitive recruitment process that has witnessed the participation of the public and key stakeholders. We take this opportunity to thank all the candidates who applied and participated in this process for their willingness to serve the country through the vacant positions and for the courage to be subjected to scrutiny through the interviews. The Commission has today recommended for appointment Honorable Mr. Justice Ouko William Okello, CBS EBS, President of the Court of Appeal, as Judge of the Supreme Court of Kenya, and has submitted his name to His Excellency the President for appointment. We congratulate Honorable Mr. Justice Ouko and we wish him well.
Bila shaka tunamtakia kila la heri huko. Na hali tete bado inashuhudiwa katika maeneo ya Makutani, Mukutani na Kapedo, kaunti ya Baringo. Wahalifu wanaokisiwa kutoka eneo la Tiaty walivamia makazi ya eneo la Kapedo katika mpaka wa kaunti ya Turkana na Baringo na kuiba idadi ya mifugo isiyojulikana. Kisa hiki kikiwapa hofu wakazi wa Kapedo kwa kuwa kijiji kilichoshambuliwa kipo mita chache tu katika kambi ya jeshi. Sharon Baranga na ukweli wa taarifa hiyo.
Hali ya usalama inaendelea kuzorota katika maeneo ya Mukutani, Baringo Kusini. Hapo jana palikuwa na shambulizi lingine katika eneo la Kapedo na idadi ya mifugo isiyojulikana kuibiwa. Kisa hiki kiliwalazimu wakazi wa maeneo hayo kutorokea katika kambi la jeshi, lakini hata huko hawahisi kuwa salama. Hii ni kufuatia shambulizi kufanyika katika kambi nne za aina hiyo. Inasemekana kuwa wahalifu hao walitorokea katika bonde la Suguta. Kwa sasa idadi ya maafisa wa polisi wanaoshika doria katika eneo hilo imeongezwa.
Hii kitu ya security isiachiwe wanasiasa pekee yake. Professional wakuje ndani. Professional wakuje tusaidiane.
Kwa wiki moja sasa kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wahalifu. Afisa mmoja wa polisi aliuawa wiki iliyopita. Shirika la Msalaba Mwekundu limefika Baringo kutoa msaada kwa wakazi ambao wamefanya makao katika kambi za jeshi.
Hakuna mtu anaishi kwake mpaka saa hii, lakini mashambulizi inaendelea mchana na usiku. Hiyo wa mama ako na shida, haitoki kuenda kuni, na hata mto hiyo mto ya Mkutani hatoki hata kuenda kuchota maji.
Hiyo operation serikali wamesema operation inaendelea, ni vyema. Hii ugaidi iko hapa, ninajua itafika siku yao, na sio mbali, sio mbali, itafika siku yao.
Mzee wa umri wa miaka 60 alifariki huku mtoto na mamake wakiuguza majeraha ya risasi. Familia hiyo ilishambuliwa mwendo wa saa 3 usiku walipokuwa wakijitayarisha kwenda kulala. Kuna hofu kuwa huenda wanafunzi wanaosomea katika shule zilizoko kwenye maeneo yaliyoshambuliwa hawatafika shuleni wiki ujao kutokana na ukosefu wa usalama.
Sijui hata atafunguliwa shule namna gani, sababu hata wakati alikuwa shule naendelea, maaskari tu ndio wanachunga watoto kwa madarasa. Yaani kila askari yuko kwa madarasa kuchunga watoto.
Leo kulikuwa na mkutano uliofanyika kutathmini jinsi hali ya usalama itaweza kuimarishwa katika eneo la Baringo Kusini. Hata hivyo, maafisa wa polisi wamekuwa wakikumbana na changamoto wanapofanya operesheni katika maeneo ya Tiaty kutokana na hali ya mazingira. Sharon Baranga, TV47.
Dakika ni 15 baada ya saa 1, wakati wangu wa kuchukua mapumziko kidogo. Joe Jackson anasema anaendelea kujifunza hicho Kiswahili chake Samia Suluhu, rais wa Tanzania. Mwenye riwaya anasema vile vile anaelewa nyama choma ipo wapi, lakini kwa sasa nipokee kikombe cha maji. Sicheze mbali, manake taarifa zipo zaidi, na vile vile ni siku ya mfahamu kiongozi.
Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata ofa zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi.
Wewe usijali, tuma namba ya kila supplier kwa hiyo soko. Nitajua vile nitaongea na kila mmoja wao.
Very good. Piga *444# utunukiwe credo, Double, double.
Raukia siku njema na tunukiwa ofa kila siku.
As the country gears up for possible BBI referendum and 2022 general elections,
As the salvos enter too familiar territory,
William Ruto will serve his 5 years term as the deputy president.
Pundits Night is here to give you powerful, thought-provoking political commentaries.
The mountain can produce a candidate.
I give Moses Kuria a chance to respond. Let me ask you this. Are you not taking advantage of first my situation?
You talk about the people with the ultimate power.
Kikuyus will vote for somebody from outside their community to be the next president of this country.
We talk to the newsmakers, the opinion shapers, and the pundits.
Fair enough.
Let me finish that part so that I don't lose
I believe Cherargei.
As we dissect everything you need to know to make an informed decision.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika upeo wa TV47. Mimi ni Elizabeth Mutuku, meza ya lugha ya ishara, dereva pale ni Anna Wairimu. Na serikali inasema kuwa inajadiliana na shirika la Marekani la USAID kuhakikisha kuwa dawa za kukabiliana na makali ya virusi vya HIV almaarufu ARVs zinawafikia walengwa. Katika kikao na wanahabari katika hospitali kuu ya Kenyatta hapa jijini Nairobi, Aman amesema kuwa licha ya sintofahamu ambayo imekuwepo kuhusiana na dawa hizo za ARVs, hatimaye kuna mwanga. Wakati huo huo, magavana wakielezea kuwa serikali za kaunti zimebuni mpango wa kushirikiana katika usambazaji wa dawa hizo za ARVs katika kaunti ambazo zinakabiliwa zaidi na uhaba wake.
And I think that is what the crux of the issue has been, is this consignment, how was it consigned and to which entity was it consigned? Because the consignee must already enjoy some level of tax exemption.
Counties with high stock of HIV AIDS commodities are now considering redistribution to other counties with low stocks. All county governments will ensure withdrawal of obsolete regimen, such as nevirapine, from the county facilities.
Kwingineko ni kuwa chama cha wasimamizi wa wafanyikazi wa mabaa na mahoteli kimeanzisha mpango wa baa 10 kama njia mojawapo ya kuashiria wapo tayari kushirikiana na serikali katika kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Wahudumu hawa wanasema kuwa kwamba mpango huu wa baa 10 unawashirikisha na kuhakikisha kuwa wamefuata masharti ya kuzuia maambukizi ya korona, vile vile wakitaka serikali kuongezea muda zaidi wa kuhudumu baada ya biashara zao kufunguliwa.
This time, and you close at 7. Of course, you not be able to bring all the staff that were working.
Na pia tumetengeneza sheria zetu za ndani ambazo tunaziita self regulation, ambaye ni kitu tunaita baa 10, kuhakikisha ya kwamba sheria zote zinafuatwa. So tumeshikanisha vilabu 10, 20 ambao ni marafiki kuhakikisha kwamba wanaangaliana na kuhakikisha wote wanafuata sheria.
We are closing at 7. So here we are only selling lunch, and the earning that we get is about 14% of whatever we were doing before when we had the full business.
Namna kama njia mojawapo ya kupunguza visa vya dhuluma za jinsia, serikali imeweka jengo litakalotumika kuokoa wadhulumiwa katika kaunti ya Bungoma. Wanji Sostin na mengi zaidi.
Kwenye ziara yake katika kaunti ya Bungoma, katibu mratibu katika Wizara ya Jinsia JB Kilimo, serikali imebuni mbinu hiyo kupunguza idadi inayopanda kila kuchapo.
We all know that GBV has risen so much in our country that instead of those who are affected sleeping on the trenches because they have nowhere to sleep, this is where we are trying to put a place where they can sleep.
We hope that the center
Will be able to close after all the issues of GBVs will have gone.
Nambari 1195 itatumika kwa kuripoti visa hivyo. Kaunti ya Bungoma imetajwa kuandikisha zaidi ya visa 6,000 vya mimba za mapema katika siku za hivi karibuni.
We have had over 6,000 plus cases of early pregnancies. As I speak today, a majority of them even deliver during the exam.
Kamishna wa kaunti Samuel Kimiti amedokeza kuwa ukosefu wa rasilimali ni changamoto kuu dhidi ya kukabiliana na dhuluma katika jamii.
We have not managed to stamp out the problem because, as you are all aware,
Namna wakulima wa viazi katika kaunti ya Meru wamelalamikia sheria mpya za upakiaji zilizowekwa na Wizara ya Kilimo, huku wakihitaji kutohusishwa kikamilifu katika mageuzi hayo kama chanzo cha mvutano unaoendelea kushuhudiwa. John Kiania kutoka Meru na mengi zaidi.
Viazi ni zao la pili muhimu zaidi nchini Kenya baada ya mahindi kwa matumizi, huku zao hilo likilimwa kwa zaidi ya wakulima 800,000 wanaozalisha zaidi ya shilingi bilioni 50 kwa nchi. Katika kaunti ya Meru, katika mkutano uliojumuisha kamishna wa kaunti hii Karuku Ngumo, serikali imezindua mkakati wa kuanza operesheni ya msako kwa wakulima wa viazi pamoja na madalali ambao wanakiuka sheria mpya za kudhibiti soko la viazi humu nchini.
Because one of the biggest challenges that we have is that the packaging of Irish potatoes disadvantages the farmer in a very big way.
I mean, for example, if we lose the potato sector to the cartels, what is going to happen is farmers, potato farmers will stop farming.
Baada ya uzinduzi, walifululiza hadi soko la Gakoromone lililoko katika mji mkuu wa Meru ili kuhamasisha wafanyabiashara kuhusu operesheni hiyo, swala ambalo alikuchukuliwa vyema na wafanyabiashara hao. Wamelalamika na kutaja mfano wa kupunguza gunia la viazi kutoka kilo 110 hadi kilo 50 kuwa mateso makubwa kwao.